Familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku? Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma yao wasanii kuna familia nyingine ngapi? Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndio kama roho yake, ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mzazi wa mwenzie ni wako pia, laana yake haishindwi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzie anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mtandaoni kwa furaha, Mavoko kapotea, muulize anafaidika na nini? Ameendelea kuandika kwamba Mungu ana sababu na maana yake bro. Rich Mavoko kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Ramadhani Karim. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti msanii Harmonize, lakini baada ya kuwa ameposti hivyo kuna comment nyingi ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, lakini kuna moja ya comment ambazo nimeweza kukutana nazo ambazo sitasita kuja kukusogeza nazo. Mtu mmoja ambaye kwa jina lake anafahamika kama Magoiga SN kasema, hatumpendi msanii kwa sababu ya matatizo ya familia yake au wanaomtegemea. Sisi wenyewe kama mashabiki tuna matatizo kibao, na ndio maana tunasikiliza muziki ili kusahau matatizo yetu au kupunguza machungu ya matatizo yetu. Hii style yako ya kuwasaidia watu kwa kujificha kwenye matatizo sio sustainable, baada yake inawamaliza kabisa. Mfano mzuri ni Kichifu, alitambulishwa kuwa na matatizo makubwa mpaka mkamtumia mtoto wake aongee katika tangazo la kuhamasisha watu wampokee Chief katika ujio wake mpya, mkatumia slogan za ada kwa mtoto, familia iweze kuishi na kadhalika. Hapo mnajishusha, na muziki una tabia moja, ukikiri kuwa umeshuka basi unakuwa umeshuka mara tatu ya pale ulipokiri. Hayo ni maneno ya shabiki mmoja ambaye ameamua kumdondoshea Harmonize hiyo comment baada ya Harmonize kuwa ameandika maneno mazito ambayo inaonyesha ana nia ya kuja kumsaidia mtu mzima Richard Mavoko. Wataalamu wa muziki wamesema huenda anataka msaini Konde Gang au Konde Music Worldwide. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kule kushapanya kusubscribe utakuwa umetisha. Boom.